HALMASHAURI YA WILAYA SIHA mkoani Kilimanjaro imeibuka nafasi ya 3 kati ya halmashauri 184 nchini kwa kupokea tuzo ya ukusanyaji bora wa mapato na upashaji wa habari. Hayo yamebainishwa kwenye kikao cha baraza la CAG la kujadili hoja za mkaguzi wa hesabu za serikali, ambapo serikali imetoa tuzo katika ukusanyaji bora wa mapato na upashaji wa habari. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo anasema.
Naitwa Daktari Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Siha. Hii leo tumeweza kujadili hoja mbalimbali na kuweza kufikia malengo angalau kuwa na single digit katika hoja zile ambazo tunazo kwa sasa, ambazo tunazo hoja 4 za utekelezaji wa maagizo ya laki, lakini tumeweza kuwa na hoja 4 pia katika hoja zile ambazo zinaendelea ambazo ziko katika kusubiri utekelezaji wake. Hili sio jambo dogo, tumeweza kufanikiwa kwa sababu ya ushirikiano kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, watendaji wenzangu ngazi ya halmashauri na ngazi ya kule kwenye kata na vijiji, kwa namna ambavyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba majibu haya tunayajibu kiufasaha. Lakini pia leo hii mmeweza kushuhudia kwamba tumeweza kufanikiwa katika suala zima la ukusanyaji wa mapato ambako hadi tarehe 30 Juni tumeweza kufikia malengo zaidi ya asilimia 100, kwa maana ya kwamba mapato ya ndani halisi ni zaidi ya asilimia 147. Lakini unaweza ukashangaa kwa nini ni 147? Ni kwa sababu tumeweza kubana vyanzo vyote muhimu na tukaweza kuongeza usimamizi, internal control, kuweza kukusanya kwa asilimia hizo 147, lakini pia ikiwa ni pamoja na udhibiti wa matumizi wa mapato haya. Lakini kipekee kabisa, kama ambavyo mnaona ninayo hii tuzo ambayo tumeweza wilaya yetu ya Siha imeweza kushika namba 3 kitaifa katika halmashauri 184. Na tuzo hii kama mnakumbuka wanahabari, iliweza kutolewa pale mbele ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ikitolewa na Siha kuweza kuibuka kidedea katika ukanda huu lakini kitaifa.
Sambamba na hayo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano amesema tuzo hiyo imechangiwa na upashaji wa habari za usahihi.
Kwa jina anaitwa Zakayo Faison, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini katika halmashauri ya wilaya ya Siha. Mkuu wa mkoa ameshiriki katika kikao cha hoja, mkutano maalum wa waheshimiwa madiwani. Lakini katika mkutano huu pia sisi halmashauri ya wilaya ya Siha, mkuu wa mkoa ameweza kukabidhi tuzo hii kwa waheshimiwa madiwani kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Siha. Lakini tuzo hii ina maana gani? Tuzo hii ina maana kwamba halmashauri imeweza kutoa taarifa zake kwa usahihi kupitia vile vyombo sahihi. Kwa mfano sisi tunatoa ushirikiano mkubwa na vyombo vya habari. Pia katika assessment ya tuzo hii inaonyesha namna gani halmashauri ya wilaya ya Siha tumeweza kutoa taarifa zetu kupitia ile platform za serikali, kwa mfano mitandao ya kijamii ya serikali, mitandao ya kijamii mingine, lakini pia kupitia Instagram, kupitia WhatsApp, kupitia Facebook na mitandao mingine, lakini bila kusahau tovuti ile ya serikali ya halmashauri ya wilaya ya Siha. Hiyo ndio ambayo imeweza kutufanya sisi halmashauri ya wilaya ya Siha tunaonekana leo tumekuwa kidedea, tumefanya vizuri.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo amesema mikakati wanaoibuni kwa sasa.
Kwa majina naitwa Duncan Benjamin Urasa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Siha. Mikakati tunayotarajia kuifanya, kwanza kabisa katika kukusanya mapato, tunataka kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kwa sababu halmashauri imeshakusanya zaidi ya asilimia 147. Hivyo tunataka tuongeze, tupanue wigo kwa maana ya kubuni vyanzo vipya vya mapato, lakini na kuvisimamia vile ambavyo vilivyopo ili viweze kukusanya vizuri. Lakini pia tukishakusanya tutahakikisha kwamba tunasimamia vizuri mapato kwa maana ya kumtumia mkaguzi wa ndani wa halmashauri kwa kumwezesha ili aweze kufanya ukaguzi na kufuatilia kwa karibu ili mapato yaweze kutumika sawa sana maelekezo ya serikali.
Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ametoa maelekezo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.